Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa IKCTZ popote pale ulipo. Sote tunajua kuwa Tanzania kuna uhaba au changamoto ya ajira, lakini kampuni ya biashara ya mtandao inayoitwa Inalipa imezindua programu ya Uza ili kukuza wigo wa biashara na ujasiriamali kwa vijana na kuwaongezea kipato. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa programu ya Uza, meneja mradi Bi Betha Shayo amesema hivi sasa kumekuwa na uhaba wa ajira kwa watu wengi, hivyo ili kupata fedha sio lazima kufanya kazi kwa kuajiriwa, na unaweza kujiunga na Uza mtandaoni na ukafanya ujasiriamali kwa kuuza bidhaa za jumla kwa watu mbalimbali, ikiwemo maduka na watu binafsi wanaonunua vitu kwa ujumla na kuweza kujiingizia kipato cha kujikimu kwenye maisha. Na nukuu, unaweza ukawa na kazi fulani lakini ukawa unahitaji kuongeza kipato chako. Uza ipo kwa ajili yako. Kwa hiyo mtu wa aina yoyote, kikubwa awe na umri wa miaka 18 au zaidi, uwe na kitambulisho cha NIDA ili kuweza kujiunga na app ya Uza na kuweza kunufaika, amesema Betha. Leo Inalipa imezindua Uza ambayo ni programu ya mauzo ambayo inaruhusu mtu yeyote kujiunga na kuwa bosi kwa kuuza bidhaa kwa ujumla. Uza ni bidhaa yenye mfumo wa kusisimua ambayo inatoa zawadi za papo kwa papo kwa watumiaji wake. Ina ubao utakaoonesha msimamo wa wanaoongoza kwenye ushindani kwa wauzaji na kupata zawadi na zaidi. Kwa upande wake, balozi wa Inalipa Millard Ayo amesema ajira hazijawahi kujitosheleza siku zote. Kumekuwa na wimbo wa ajira hakuna, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo wanachuo wanamaliza vyuo wanaingia mtaani na hawana kazi. Wamesoma vizuri na wana uwezo mkubwa. Kwa hivyo anawapongeza kampuni ya Inalipa kwa kubuni programu hii ambayo inapunguza kasi ya ukosefu wa ajira kwa vijana nchini. Mimi ni mdau mkubwa wa Inalipa. Wana miaka takribani 10 wamekuwa na programu kadhaa, lakini hii ni wahakikishie Watanzania kwamba hii ni the best na ya ukweli, hakuna janja janja, ni product ambayo inasaidia vijana wenzangu kupata chochote kitu, amesema Millard Ayo. Naye mkurugenzi mtendaji wa SNS ambaye pia ni balozi wa Uza, Frederick Bundala, amesema Uza inampa nguvu kijana kuweza kujiajiri kwa kuuza bidhaa mbalimbali kwenye maduka yalipo mtaani ama kwa watu binafsi wanaonunua bidhaa za jumla. Frederick ametoa ushauri kwa watu kujiunga na app ya Uza kwani ni ukombozi wa kiuchumi na kwa kila mtu anayependa kukuza kipato chake binafsi. Naam, kama bado hujasubscribe channel yetu ya IKCTZ, tafadhali fanya hivyo na bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari mbalimbali tunazokuwekea mahali hapa.